Inasema hivi, ambayo kwa simu wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Tuseme amen. Hata hiyo maneno si ya kurudia ndani sana kuambia watu. Biblia imezungumza vizuri, si ndio? Wapeni watu vitu. Amen. Mtakapowapa watu vitu nanyi mtapewa. Haijasema upatie mtu, imetumia wingi kwamba muwape watu. So leo ni za kupeana kwa mmoja, kesho upeana kwa mwingine, leo upeana kwa wawili, kesho upeana kwa wengine. Si kwamba inakuwa na kipimo ya kuisha. Bwana asifiwe. Na tena vile utakuwa unapeana, peana kutoka ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Kipimo ambacho utapima na upatiane kwa jirani yako, hicho ndicho kipimo na wewe utapewa. Amen. Lakini nasema hivi, utakapopeana vizuri na wewe pia utapewa, na yenye wewe utapewa itakuwa ya kujaa mpaka isindiliwe na kutingizwa vizuri mpaka hata ianze kumwagika, ukose mahali pa kuweka. Sasa kuna faida ya wewe kupeana na upeane kwa watu. Bwana asifiwe. So kama uko hapo na huwa upeane vitu kwa watu, anza kupeana, maana wewe utapewa na utapewa ya kujaa. Amen. Kuna watu hata mtoto akikuja tu kwake akiwa amepika chai ataanza kupeana, ndio hatawapea, na watoto wao wanaridhika tu. Unaangalia hao ya majirani unawekea nusu nusu, alafu yako wajazie na bora wamekunywa pamoja. Wacha nikuambie, na wako pia unatembea pahali vile ulifanya, hata sasa wako watapewa ugali na wapewa na supu, watapewa supu tu, nyama inaenda kwa sababu ulianza kupima mwenyewe. Lakini ukipeana vizuri, wewe peananga, hata wako watapewa sana. Jamani, Mungu awabariki, awatende mema. Tumekuja kupeana, tupeane kwa moyo, kwa kile ambacho kinatoka ndani, na wewe utapewa ya kujaa sana.
Biblia ya.